Akawaambia wakae Yerusalemu.
He told them to tarry in Jerusalem.
Yerusalemu ni mji mkuu wa Wayahudi.
Jerusalem is the capital city of the Jews.
Wakae kwenye chumba kule gorofani,
Let them be in a special room
wasubiri mpaka siku ya 50.
to wait for 50 days.
Unaposikiaga Pentekoste,
When you hear Pentecost,
neno Pentekoste inamaanisha siku 50 za ujio wa Roho Mtakatifu.
the word Pentecost, it means 50 days of the coming of the Holy Spirit.
Na ukisikia watu wakisema mimi ni Mpentekoste,
When you hear a person saying, I'm a Pentecost, this is what he means.
anasema hivi, mimi ni miongoni mwa watu waliokaa chumbani wakamsubiri Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alipokuja kuna mambo yalibadilika.
I'm among the people who were tarrying in the room, waited for the Holy Spirit, and when he came, things changed.
Na ndio maana hapa tunaamini kunena kwa lugha.
That's why we believe in speaking in tongues.
Ndio maana hapa tunaamini uwepo wa Roho Mtakatifu.
That's why here we believe in the presence of the Holy Spirit.
Hili ni kanisa linaloamini Roho Mtakatifu.
This church believes in the Holy Spirit.
Na ni muhimu sana ufahamu hilo na utendaji wake.
Very important to know.